Tu sio mikono ingine, na hii mikono bado iko wapi?
Leaders allied to broad-based wing from Western Kenya have dismissed efforts by former President Uhuru Kenyatta of plotting to help opposition by rallying behind Wiper leader Kalonzo Musyoka to become president in 2027, arguing that the former head of state has no capacity, having failed the late and former Prime Minister Raila Odinga in 2022 while urging him to keep off active politics. The leaders, led by Kakamega Governor Fernandes Barasa and his deputy Ayub Savula, while speaking at Makuyu grounds in Lugari constituency at the funeral of Edith Onzere, the national chairperson of the Agricultural Society of Kenya, said that Uhuru, while in office, did not succeed facilitating the election of Raila Odinga as Kenya's fifth president in 2022, and therefore urging him to give President William Ruto time to deliver on his manifesto.
Retired Benefit President's Act, na mimi nimekuwa bunge 10 years, inasema 6 months after retirement you are not supposed to be involved in active politics. Maneno ya Uhuru kukalisha Kalonzo Musyoka, anakalisha Wamunyoro, anakalisha Martha Karua, alafu anakalisha huyo Riggy G. Hawa watu wote ni agema, anawapanga ati wawe na round 2 ya vita na William Samoei Ruto. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Kama umeretire, kaa nyumbani, chunga wajukuu, wachana na siasa.
Sisi tulipatia rais wa nne ambaye ni Uhuru Kenyatta nafasi na heshima kufanya kazi yake, na yeye hakuweza kufikisha Raila Amolo Odinga State House akiwa kwa mamlaka kama rais. Sasa naona anashika mkono Kalonzo, anasema ya kwamba mimi nitahakikisha wewe ukiwe rais mwaka wa 2027, na ilhali yeye na Kalonzo wako nje ya serikali. Mimi nataka kuambia.
Ahead in sports, Harambee Stars.